Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Leo tupo hapa katika Jimbo Katoliki la Tabora ambapo tupo katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 yake kama unavyoona katika picha, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Runangaza Ruzoka wa Jimbo Katoliki la Tabora ambaye leo hii anatimiza miaka 50 ya upadre, yani tangu alivyoanza kufanya maadhimisho ya misa takatifu leo anatimiza mwaka wa 50. Na hivyo basi nitakuleta moja kwa moja katika historia kamili ya Jimbo Katoliki la Tabora tangu Kristo alivyoingia miaka hiyo ya 1878 na askofu wa kwanza kusimikwa hapa mwaka 1897. Na hivyo basi tutaona matukio mbalimbali yanayohusiana na yeye kuadhimisha miaka 50 ya upadre, ambapo katika utume wake alizaliwa Kigoma mwaka 1948 na akasoma katika seminari hizo za Ujiji na upadrisho katika parokia ya Nyaronga. Baadaye alifanya kazi katika seminari ya Itaga kama mwalimu na kisha akawa askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Kisha miaka 2006 akasimikwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora baada ya maaskofu wengi kama historia inavyojionyesha. Mtangulizi wake kabla yake alikuwa ni tangu mwaka 1960 alikuwa Askofu Mkuu Marco Mihayo, alafu baadaye akafuata Askofu Mkuu Mario Abdalla Mgurunde na kisha akaja Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ambaye sasa amefuatiwa na Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa ambaye ndio askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora kwa sasa. Endelea kufuatilia matangazo haya kutoka channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Ninakuletea mimi Padre Salvatore Magangila. Ninakuomba basi tushuhudie sasa haya makuu ya Mungu yanayotokea leo hapa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Karibu sana. Hapa mtazamaji, mbele yako ni mnara wa kumbukumbu ya imani Katoliki katika Jimbo Katoliki la Tabora ambapo imani imeanza mwaka 1897 katika mnara huu unaoashiria historia ya Ukristo Jimbo Kuu la Tabora. Tuwakumbuke waliotutangazia ujumbe wa Mungu Tabora. Kisha kwamba askofu wa kwanza kuhudumu katika vikarieti ya Tabora wakati huo aliitwa Askofu Francois Gerbois, hicho ni Kifaransa hicho, inatamkwa Francois Gerbois, White Fathers, 1897 mpaka 1912. Askofu wa pili kuhudumu katika vikarieti hii au hili jimbo kuu la Tabora ni Askofu Henry Leonard, White Fathers, 1912 mpaka 1928. Na kisha ndipo akafuata Askofu Eduardo Michaud, Faransa naye White Fathers 1929 mpaka 1932. Na baadaye akafuata Askofu Jerome Trudeau, White Fathers 1933 mpaka 1948. Na kisha akafuata sasa Askofu Mkuu Cornelius Brunsveld, White Fathers 1950 mpaka 1960. Na ndipo sasa kuanzia mwaka 1960 alipoingia Askofu Mkuu Marco Mihayo ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuanzisha hilo jina la askofu mkuu kwa Kiswahili. Yeye alijiita Alk Askofu, akatumika katika jimbo hili kuu la Tabora hadi pale alipoingia Mhashamu Askofu Mario Abdalla Mgurunde ambaye naye alihudumu mpaka miaka ya 2006, kisha akaingia Askofu Paulo Runangaza Ruzoka ambaye leo tunaadhimisha miaka yake 50 ya kuwa kasisi padri katika kanisa Katoliki, kanisa la Mungu. Madhabahu hii inaandaliwa kwa ajili ya maadhimisho sasa ya misa takatifu ambayo utashuhudia baadaye leo katika mwendelezo wa klipu zetu tutakazokutumia kutoka hapa Geita Catholic Diocese Online Television. Mpenzi mtazamaji, kanisa hili la Jimbo Kuu Katoliki la Tabora ni miongoni mwa urithi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba linasimama kama mali kale, linasimama kama miongoni mwa archaeological structures za hapa Tanzania zinazoheshimiwa sana na Wizara ya Mambo ya Kale. Bila shaka utaona maandalizi mbalimbali sasa ya maadhimisho haya yamekwisha anza, ambapo maaskofu wanaingia sasa katika eneo la ibada kwa ajili ya maandalizi ya misa takatifu. Mpenzi mtazamaji, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora ni miongoni mwa majimbo ambayo ni hazina kubwa katika kanisa letu la Tanzania.
Kwani lina miundombinu iliyojengwa na wamisionari na linaendelea kubaki kama urithi wa kanisa, ambapo utamaduni wa kale kabisa umehifadhiwa na kuendelea kutunza ukongwe na ukale wa kanisa Katoliki hapa Tanzania. Mtazamaji, na hapa tunaye mojawapo ya mapadri wakongwe wa jimbo hili, atakuelezea tunapoadhimisha miaka 50 yake Mhashamu Askofu Ruzoka, Askofu Mkuu Ruzoka kuwa padre. Je, una nini cha kusema na umejifunza nini kutoka kwake?
Ndio, kwa kweli mimi nimejifunza mengi kutoka kwa Baba Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka. Kwanza kama rekta wa seminari, alikuwa rekta wangu wa seminari kwa miaka miwili, lakini vile vile nimejifunza kwake kama askofu alipoingia Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Ndio.
Nimefanya naye kazi kama Vicar General katika kipindi cha miaka miwili, na katika kipindi hicho cha miaka miwili tumefanya kazi kwa kushirikiana.
Ndio. Ndio.
Ni baba ambaye kweli ana maono, anayekuwa tayari kukusikiliza na yuko tayari kutembea na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo kumbe mimi nimemjifunza kwamba Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka mstaafu ni askofu aliyekuwa anapenda kutembea na watu kwa pamoja, na hivyo tunampongeza kwa siku hii ya leo kwa maadhimisho ya miaka 50 ya upadre.
Ndio.
Asante, zidi kumpa nguvu na sana.
Asante sana kwa kukumbusha tu jina la jitambulisho kwamba ni padri nani na mpaka sasa unafanya utume sehemu gani?
Mimi ni padri ngumu, ninafanya utume huko Marekani.
Aha. Mtazamaji, tunaye Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na yeye tusikie ana nini cha kumwelezea Mhashamu Askofu Ruzoka katika miaka 50 ya upadre.
Mzee wetu Ruzoka ni baba mwema, mkarimu na aliyejaa vipawa vingi. Kati ya hivyo, mimi ninachokifahamu na kukikumbuka sana kimoja ni kile cha kuwa ni mwanahistoria mzuri ambaye sio tu historia za mambo ya kanisani, lakini pia hasa historia za mazingira na tamaduni mbalimbali. Na ndio maana mara nyingi sisi tunamuita kama mzee wa mahoka, kwa sababu katika hilo analielezea vizuri sana. Anajua historia ya misionari wa mwanzo walivyoenda huko Ushirombo na kurudi. Haya yote ni sifa kubwa, na ukikaa naye katika hali ya kihistoria utafurahi sana, kwa sababu tumeenjoy hiyo katika maisha yake. Asante sana.
Tuko na Padre Mwageni, atajitambulisha zaidi na aelezee katika kukaa kwake na Mhashamu Askofu Ruzoka ambaye leo anaadhimisha miaka 50 ya upadre. Umejifunza nini? Karibu baba, jitambulishe.
Ni Padre Deogratias Mwageni, ni padre ambaye anashughulika na mambo ya liturujia na malezi ya vijana jimboni. Askofu Ruzoka ndiye askofu aliyenipa daraja ya upadre. Namfahamu vizuri na amenilea kwa miaka yangu yote ya upadre. Nimemfahamu kama Askofu Ruzoka ni baba mwenye upendo mkubwa sana, mwenye kujali. Najaribu kuangalia maisha yake kwangu ni darasa la kutosha. Huwa hahangaiki katika changamoto kutokea, ana matumaini makubwa sana kwa Mungu. Chukue mfano mdogo tu, jambo ambalo linafundisha kwa matumaini, kuamini kwamba jambo linawezekana hata kama linakuwa ni gumu. Wakati analeta wazo la kujenga kituo cha hija Ifucha. Kule Ifucha ni kama kilomita 20 kutoka hapa tulipo, na tulikuwa hatuna fedha, na mimi nilikuwa mmojawapo kati ya watu mnaokaa karibu. Alipotoa wazo hili, mimi, katibu wake na mhasibu na wengine tuliona kabisa jambo hili halitekelezeki. Kwa nini? Hatuna fedha. Halafu eneo lenyewe analopendekeza tunaona kama vile halieleweki. Kwa kweli tulimkatalia, tukamwambia hili haliwezekani. Yeye akasema linawezekana, twendeni. Baadaye tukaenda kuanza kidogo kidogo kwa shida shida na push. Na siku moja akaagiza jambo, akasema mkafanye hili. Tukamwambia baba askofu, hili haliwezekani. Akatujibu akasema nyinyi mmefilisika katika imani. Baada ya hapo kwa kweli tukaanza kujitafakari, kwa nini mzee anapushi hivi? Baada ya miaka ilivyoendelea, kwa kweli tulianza kumtii kwa sababu ni askofu, sio kwa sababu tuliona kama lenyewe linawezekana. Akaendelea kusukuma kusukuma, na mwisho leo kituo kile kwa kweli kila mtu anayekiona kuanzia waumini na kadhalika, wote tunaona kabisa alikuwa na wazo la pekee sana. Na hata kwangu kinachonipa kwamba tulikuwa na hofu ya fedha, tutajengaje hatuna fedha, lakini Mungu ametenda na hapo ipo. Nyingine ambayo sio rahisi hivi kwa hali ya kawaida.
Wakati miaka yangu ya upadri nimeshuhudia matukio mawili makubwa. Kuna mapadri wenzetu wawili walipata shida ya ajali kubwa. Ilikuwa ni Padre Andrea Mlele pamoja na Padre Desiderius Katabaro. Wote walipata ajali za magari. Ilikuwa kwa kweli haiwezekani kupata matibabu ama wangebaki kitandani mpaka leo. Na tulikuwa hatuna fedha. Yaani ajali inatokea kwa dharura, hatuna fedha na ziliongozana. Lakini kwa namna ya ajabu akawa anasema hapana, lazima tufanye kitu fulani. Zikakodiwa ndege kwa deni, pelekwa Nairobi mpaka India. Na leo mapadre hawa afya zao ziko nzuri kabisa, wanaendelea. Sio rahisi hivi. Mara nyingi fedha inaweza kuonekana kikwazo, lakini Askofu Ruzoka yeye anatanguliza imani kwamba tukiamua, na yeye alikuwa anasema kwamba ule ukarimu huwa hauachi mtu afilisike, kwamba unapokuwa mkarimu kwa jambo fulani ambalo ni jema linaweza. Hilo ndio nilojifunza zaidi kwake. Malezi kwa vijana, amekuwa na moyo sana, hasa vijana mafrateli, amekuwa na moyo sana wa kuwa nao karibu, kuwatia moyo, lakini ana msimamo pale anapoona kuna jambo haliko sawa sawa, hawezi kupepesa macho. Hayo yote kwangu yamenipa funzo kubwa. Ana upendo wa dhati. Jingine la pekee ambalo naliona kwamba Ruzoka ametuachia, wakati alipata ajali, amepata ajali kama mbili hivi hapo katikati. Yuko mgonjwa, lakini alikuwa anaweza kusafiri kwenda na wengi pengine sasa mimi naumwa, ngoja nitulie. Ana huruma sana kwa wagonjwa. Nikiugua atakuja chumbani, ukiugua atakuja hospitali. Pengine wengi haya mambo, hizi fadhila hatuna. Mzee huyu anaendelea kuzifanya. Asante sana.
Asante sana. Unaweza kumwambia nini mtazamaji ajifunze nini, aondoke na nini walau kwa maneno machache tu?
Mimi kwa kweli naona kwamba kila mtu anayetaka kujifunza kwa Ruzoka ajifunze swala la imani. Ni mtu mwenye imani thabiti sana.
Ndio.
Mambo mengi tunafanya tunadhani kwa nguvu zetu, lakini Baba Askofu amenionyesha kwamba kuna mambo mengi tunaweza kufanikiwa kama tunaamini Mungu anatenda, sio sisi. Hili ndio naweza kusema mtazamaji anaweza kalibeba.